Ni mmoja wa wachezaji wanaopendwa zaidi kwenye kikosi hicho, wanamwita Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama. Ndiye yeye ambaye penati yake ya mwisho imewaondosha mashindanoni. Mnyama anaishia kwa mara nyingine tena kwenye hatua ya robo fainali na kumwacha bingwa mtetezi akielekea kwenye hatua ya nusu fainali. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko na Nixon Bon. Karibu tuzungumze na Habibu Othman Bigi wa Simba, atuambie maumivu yako namna gani baada ya kile ambacho wengi walitaraji wasingefika hata kwenye hatua ya mikwaju ya penati, lakini imetokea hivyo na Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama akawaondosha kwenye michuano hiyo. Karibu sana tuzungumze na Bigi Othman. Habibu, mambo?
Fresh.
Bana shwari?
Ah, shwari.
Pole mwanangu.
Ah, fresh.
Pole mwanangu, pole sana. Pole sana mwanangu.
Napenda kusema nini kwamba football ni mpira, vijana timu yetu imepambana kwa jasho na damu, kwa hali na mali. Wameonyesha kwamba wamepambania vipi brand ya Simba, wamepambana vipi Tanzania kwenye gemu ya leo, wameonyesha wamepambana kwa jasho na damu. Hakuna ambaye, watu wengi walitamani kuona Simba, waliamini kuona Simba inapiga goli 5, goli 4, goli 3. Lakini tumeonyesha tulishinda home goli 1 na wamepata kwao goli 1 na penalti haina mwenyewe. Mimi napenda kusema kitu kimoja kwamba mimi nawapa kongole wachezaji wetu, wamepambana, sina lawama nao, sina lawama na benchi la ufundi. Penalti anakosa Ronaldo, penalti anakosa Haaland, penalti anakosa Messi, penalti anakosa Neymar, penalti anakosa Mbappe, penalti haina mwenyewe. Kwamba aliokosa penalti ni sehemu ya mchezo, ila timu yetu imepambana, riski haikuwa ya kwetu. Tuna imani kwamba tutaongeza quality ya kikosi chetu kwa viongozi wetu, timu yetu imeona wapi tumekosea, wapi tuna mapungufu. Na imani mwakani tutakuwa tunapiga Waarabu nyumbani goli 3, goli 4, hatutasumbuana tena katika hatua hizi.
Wakati mnakwenda kwenye mchezo huu, Habibu mwenyewe binafsi, matumaini yako yalikuwa namna gani? Wengi hata miongoni mwa wanasimba waliamini mlikuwa mnafungwa nyingi leo hii.
Nilikuwa na imani na kikosi changu kwamba tangu tunakwenda kwamba mimi naongea na wachezaji, nawapa motisha, naongea nao, naona naambia kina Ali Salim, kina naambia kina Zimba kwamba bwana Bigi, tuna moyo, tuna imani, tunaenda kupambana. Mungu yuko, Mungu wetu ndo Mungu wao. Wote sina muomba Mungu na tutaonyesha jasho letu na damu yetu kupambana. Na kweli wameonyesha, riziki haikuwa ya kwetu. Ila walichokifanya tumekiona, hatuwadai, hatuna lawama nao. Penati haina mwenyewe, wamepiga mpira mwingi, wamewakamata Waarabu, wamewazuia, tumeshambulia kwa timing. Sina lawama na mwalimu, sina lawama na benchi la ufundi, silaumu timu yangu kwamba tumecheza na bingwa mtetezi hatua ya robo finali, tumeweza kuonyesha ushindani, kila mmoja ameona ukubwa wa Simba ni wa aina gani. Kwamba nasema kitu kimoja kwamba huu ni mpira na ni matokeo, na Simba tuyapokee, atakayebeza is up to yeye. Lakini tulipofikia kwa anajua mpira lazima tupe kongole.
Sasa ni mara ya pili tena kwenye mikwaju ya penalti mnyama Simba anashindwa kusonga kwenye hatua ya nusu fainali. Msimu uliopita mbele ya Orlando pale South Africa ilikuwa kama hivi, mkondoshwa kwenye mashindano. Safari hii pia mnyama kwenye michuano hii ya klabu bingwa anaingia kwenye hatua ya mikwaju ya penalti bado anaondoshwa. Ni kama bado ule mwiba wa mikwaju ya penalti Simba hamjapata namna gani wa kuchomoa.
Kama narudia tena, penalti haina mwenyewe. Penalti haina mwenyewe, lakini kikubwa tunachokionyesha kwamba tunapata matokeo nyumbani na kwenda kupambana na mpinzani ugenini mpaka naingia kwenye hatua ya mikwaju. Hakuna mtu yote anayeomba kuonana na Simba kwa sababu hakuna timu yote inaomba kufika hatua matuta nyumbani kwake. Kwamba kikubwa tunachokionyesha sisi kwamba tunapoishia leo, niwaambie tu kwamba wakisikia siku Simba imevuka basi waamini kwamba sisi tunachukua mpaka kombe, lakini kwamba hatua ya matuta haina mwenyewe, alafu hatua zote sisi tunafanya, tunafika hatua matuta away ugenini, kwamba kuna pressure ya ugenini, unacheza kwa tahadhari kubwa sana. Tochi umeziona zikipigwa nyingi sana, kwamba lakini niwape tu pongezi wachezaji wetu, wameonyesha kwamba wakuonyesha udogo, wameonyesha ukubwa. Kitendo cha kukosa penati na kosa yoyote. Tunatolewa penati mara mbili leo mfululizo, dhidi ya Orlando, dhidi ya Wydad leo, zote tukiwa away. Lakini na imani viongozi wetu wanaona maboresho watayafanya. Lakini na imani mwaka jana tulitolewa katika hatua ya robo shirikisho, leo robo klabu bingwa. Ila na imani hamna shida, Mungu ni wetu sote.
Kwenye mikwaju ya penalti kwa namna ambavyo alikuwa yupo golini Ali Salem, wengi baadhi watasema pengine Beno Kakolanya kwa uzoefu wake amekuwa maridadi pia kwenye eneo hilo, alistahili kuwepo kwenye nafasi ya ulinda milango kwenye hatua ile ya mikwaju ya penalti. Wewe binafsi Big, kwa ulivyoiona performance ya Ali Salim kwenye mikwaju ya penalti, uliona kama kulikuwa na haja ya uwepo wa Beno Kakolanya?
Ukizungumzia Ali Salim alikuwa na kila sababu ya kucheza game ya leo, ukionyesha kwa ukiangalia Kwamba ameonyesha game zote alizopewa kuanzia game dhidi ya EF amepata clean sheet, game dhidi ya Yanga kapata clean sheet, game dhidi ya Wydad nyumbani kapata clean sheet. Alikuwa na kila sababu ya kuanza leo. Na pia katika hatua tuliofikia kwamba endapo kumfanyia sabu Ali Salim ni kuwatoa watu mchezoni. Kitendo cha Ali Salim alichokionyesha kaonyesha ukubwa sana kwamba nafasi nyingi ambazo zimetokea za Wydad kufanya mashambulizi, lakini pia yeye amefanya kuzuia, amedefense vizuri sana. Kwa hiyo mimi nipenda kusema kwamba siwezi kumlaumu katika hatua ya penalti. Kuna goalkeeper mkubwa duniani anafungwa penalti hadi 7 mfululizo. Penalti 7 7 anafungwa zote. Kwa hiyo alichokionyesha Ali, mimi nazungumzia kwenye dakika 90, kaonyesha kwamba tuna hazina kubwa, tuna golikipa mkubwa ambaye tayari sisi tunamwamini. Hahitaji tena mazungumzo, hahitaji maswali, hahitaji mijadala kwamba tuna golikipa Ali Salim tunamwamini. Kazi kwao benchi la ufundi na timu yetu, muda wote, saa yote, mechi yoyote, hatuna wasiwasi naye. Kufungwa anafungwa golikipa yote. Nasema tena kwamba penalti haina mwenyewe. Mimi nasema vipi, unajua wana Simba wenzangu wote tumeumia sana, unajua. Lakini kikosi chetu kimepigana sana, atakayebeza mwache abeze, atakayezomea aibu ataona mwenyewe. Sisi nasema sisi ni wakubwa na tumeonyesha wakubwa. Mimi napenda kusema inatosha, ndugu watangazaji, inatosha sana, inatosha.
Bigi, cha mwisho tu.
Enough mzee.
Mnaelekea kwenye msimu ujao mwanangu, mnaelekea kwenye msimu ujao. Kipi ambacho kiongezwe kwenye kikosi cha Simba kwenye usajili?
Karibu mzee. Mimi nasemaje? Viongozi wameona, benchi la ufundi limeona kwamba naamini maboresho yatafanyika. Lakini kikosi changu leo kimepambana vizuri mzee. Mimi nasema inatosha.
Bana, pole mwanangu.